Mimi nasema hivi, tafadhali serikali ya Kenya, angalia mabarabara, sababu ajali zimekuwa mingi sana.
Kenya gani?
Kabisa.
Leo gari ya Easy Coach imeua watoto huko
Alikuwa kwa parani.
Kidogo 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 kidogo.
Kisumu kwa roundabout mahali ni plain, hakuna bumps na hakuna nini. Tafadhali Wakenya mtubu. Sababu gani? Watu wanakufa kwa hii mabarabara kama gine siafu. Alafu watu wenye wanakufa Kenya ni watu wenye wako under age, si wale wazee wenye wanatusumbua, wale wachawi wa nyumbani, si wakufe.
Wakuu
Mchawi amekataa, amekonda, mfupa imetokea kwa ginene, amepara, ye akufi.
amekataa, ameparara.
Wenye wanakufa ni vijana. Ukienda nyumbani na gari, kesho ndio hiyo gari na matako ya gari naangalia juu, wewe umeenda. Tafadhali Mungu, kama unatusikia, wazee wakufe, vijana tupone, sababu sisi ndio future.
Wazee wakuu
Wazee wamezamba, wamefika meno cotyledon post, hawawezi zaa.
Kwani umesoma kizungu mzee? Ukienda Dubai umesoma kizungu.
We nyamaza idiot, nitakupiga kofi. So
Hii Dubai umesoma kizungu.
wazee ya pili, juzi nimeona Sabina Chege akisema ati wasichana wa Kikuyu wasioleke na Wajaluo.
acha tegemea sisi
Kwani sisi tunataka shida? Nani anakuambia tunataka kumeza dawa ya pressure? Nani anatuambia tunataka kumeza dawa ya
pateso
hypertension?
Hai pake.
Ama nani anawaambia sisi tuko na damu ya kurukaruka juu ikifanya high pressure, high pressure, low pressure? Sisi tuko na chumvi ya kutosha kwa mwili yenye na control sukari, na tuko sawa na wasichana wetu. Tuseme wasichana wa Kikuyu, tu describe tunaona nini mbele yetu. Kutoka kiuno ni tatu.
mpaka chini
Mwanamke ako na kiuno tatu kama nguruwe imetolewa ngozi.
tatu. Hey, hey, Akimbo ni kweli,
Haya Maluo, wasichana wagani wako na shape figa kikalio kama matako.
ndio hiyo kikalio.
Wajaluo, wasichana wenye wako na gine gimit wako na ladha kama ya asali.
Gideri gideri.
Mjaluo, mtu wa kwanza kuumbwa kwa hii dunia alikuwa ni Mjaluo.
Anajua kupika kabisa.
Huyu anaitwa Eva Nyaroganda. Mtu wa pili mwenye aliumbwa, huyo ni mwanamke. Mwanaume alikuwa anaitwa Adam Ochieng Okello. Huyo ni mtoto wa Ramogi.
Hey,
Adam na Hawa.
Back to the history.
Adam na Hawa.
Adam
Sasa Wakikuyu walitokea hivi hapa. Sasa walitokea Waluya, sababu Waluya walikuwa wamezoea kurukaruka skip jump, wakatoka na Sigwembe. Wao nao wakapewa Sigwembe, lakini matako hakuna.
hey,
Wakakuja Wakamba, Wakamba tukamigul nao kidogo, wakapewa kala.
kala ni ukweli.
Alafu sasa
Oh, watorokana
alafu tukakuja kwa Otorokanya, Otoro Majogi, Otoro Makweda, Otoro Makede.
walitoroka bure, wala
Walipewa na wako na roho safi.
Wao tunafanana nao, alafu wako na roho safi.
Wako na roho safi ya kupeana.
Alafu tunakuja kwa Wakikuyu. Wakikuyu walikuwa wanapenda maisha soft, biashara na kukaa. Ndio maana ukiangalia shape unapata wengine sahii wanaweka madawa tatu mbao, akipiga pa pa, moja inatoka ikiwa refu, moja ikiwa kafupi.
amekaa
So ni wakati Sabina Chege, mind your language. Hata sisi Wajaluo tukutamani
hajui ndoa,
wewe
hajui ndoa ni nini.
Hiyo sijasema. Ukiona kitu imeshinda mwanaume mwenzako, mwanaume wa kwanza amejaribu ng'ang'la, imetoka.
Hapo hapo
Ya pili amejaribu akohoe itoke. Ya tatu ajaribu ya Nyasaye. Wachana nayo. Sabina Chege, hata Wajaluo wakutamani. Sisi hatuwezi danganywa na urembo ya nje. Tunaangalia urembo ya ndani na kuchapa kazi. People, people, people. Ya mwisho,
amefieka River Nile kweli
William Ruto, mimi nakuomba hivi, kampeni yenye umeanza kufanyia Raila Amolo Odinga fanya, alafu Moses Kuria na wewe wacha madharau.
kabisa.
Unaenda kuuliza maswali kwa kampuni, kijana wacha bana kuambia hana kazi.
Si Moses Kuria.
Moses Kuria idiot. Wewe Murkomen.
Murkomen. Nango
Nonsense.
Murkomen.
Wewe sasa unasahau
All right, all right, all right. Murkomen, unauliza swali badala uambie huyu kijana venye anapata kazi, unamfinya, unamnyanyasa, unamdharau, unamdhalilisha, unamdhihirisha, unamdhalilisha.
dalilisha.
Kumbuka kuna Mungu. Murkomen, Umetoka mbali na wewe ndio role model yangu, lakini sasa wewe ni role model yangu yenye inadhalilisha kudhalilisha.
Yaani Murkomen ndio
Hey, wewe unadhalilisha watu.
Murkomen ni
Wewe nyamaza, nitakupiga kofi matako hii.
Tutapigana hapa leo wewe KIMBIKIMBI.
Tapiga hiyo matako yako kofi.
Afadhali wewe watako.
Tapiga hiyo matako yako, sitaki ujinga.
Wewe rudi.
Sitaki ujinga. Ukiendelea nitapiga hiyo matako kofi mbaya sana. Murkomen, tafadhali, mtu akikusimamisha na kuomba kazi, labda umdanganye ati utampea ama umjibu vizuri. Kuna polite language ya kujibu watu. Kama huyu nimesema nitapiga matako yake, polite language, lugha ya wasomi. Asanteni sana.